Linapokuja swala la kuanzisha biashara, kuna makundi makubwa mawili ya watu. Kundi la kwanza ni kundi la watu ambao wana wazo bora la biashara lakini hawana mtaji wa kuanzisha biashara. Na kundi la pili ni kundi la watu ambao wana mtaji pesa lakini hawajui wafanye biashara gani. Kwa wameishia tu kuziweka hizo hela benki. Sasa leo nataka tuzungumzie hili kundi la watu ambao wana wazo bora la biashara lakini hawana mtaji pesa. Watu wengi ukiuliza kwa nini hauna biashara, watakwambia ni kwa sababu sina mtaji wa kuanzisha biashara. Sasa lazima na wewe ujue ni mbinu gani au ni njia gani unaweza kuzitumia kupata mtaji fedha. Lakini ni muhimu pia ukaelewa kwamba mtaji sio fedha peke yake. Mtaji ni kitu chochote unachoweza kukitumia kuanzisha au kukuza biashara. Mtaji unaweza ukawa ni fedha, unaweza ukawa ni mtaji wa watu, unaweza ukawa ni mtaji wa maarifa, unaweza ukawa ni mtaji wa wazo, unaweza ukawa ni mtaji pia wa mali. Mali ni nyumba, kiwanja. Kwa mtaji sio fedha peke yako. Kwa usikwame kuanzia biashara kwa sababu tu una fedha. Unaweza ukaanza biashara kwa kutumia mtaji tu, maarifa na taarifa. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo sasa katika siku ya leo bwana, naenda kukuambia hiyo njia za kupata mtaji wa kuanzisha biashara. Karibu sana katika YouTube channel yangu. Kama ndo mara ya kwanza unaniona, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Kama nilivyokuambia, katika siku ya leo ninaenda kukuambia njia kubwa 6 za kupata mtaji wa kuanzisha biashara. Nikianza na njia ya kwanza. Njia ya kwanza ni kupitia kuweka akiba binafsi. Unaweza kuweka akiba kutokana na mshahara unaopata ukaanzisha biashara. Unaweza kuweka akiba kupitia dili mbalimbali. Kuna watu hawana kazi maalum, hawana ajira, lakini wana vidili mbalimbali. Wana madili mbalimbali ya kitiki, wanapata hela. Unaweza kuweka akiba kutokana na madili unayoyapata, michongo. Unaweza kuweka akiba pia kutokana na pesa unazopewa na wazazi wako, na au kutokana na bumu unalolipata kutoka chuo, au unaweza kuweka akiba kutokana na pesa unazopewa na mume wako. Hiyo ni njia ya kwanza, weka akiba. Sasa unapoweka akiba, ili ufanikiwe kuweka akiba kwa ajili ya kuanzisha biashara, ni lazima uwe na malengo. Lazima ujue nataka kuanzisha biashara gani inayohitaji mtaji wa kiasi gani. Labda let's say unataka kuanzisha biashara ya duka la nguo. Biashara ya duka la nguo inahitaji milioni 10. Kwa lazima ujue hiyo milioni 10 unaipateje, iwekee lengo kwamba ili nipate milioni 10 ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu nataka nianzishe biashara baada ya mwaka mmoja. Natakiwa kila mwezi labda nitunze milioni moja moja. Ili baada ya miezi 10 nitunze nipate milioni 10, baada ya miezi 12 nipate milioni 12. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo lazima uwe na lengo ambalo ujue ni unahitaji kufanya biashara gani inayohitaji mtaji wa kiasi gani, na unataka kuanzisha hiyo biashara lini, na kila mwezi utatunza kiasi gani. Kwa hiyo ukiwa na lengo ni rahisi kuanza kuweka akiba ya kuanzisha biashara. Kama huna lengo hautakuwa na sababu ya kutunza pesa ya kuanzishia biashara. Lengo linatupa sababu ya kwa nini tunatakiwa tutunze pesa. Kwa hiyo lazima uwe na malengo, hilo ni jambo la kwanza. Lazima ujue nataka kuanzisha biashara ya mgahawa mwaka 2025 mwezi wa 10, mgahawa huu utahitaji milioni 10. Hii milioni 10 nitaitunzaje? Kila mwezi nitatunza 300,000 au 500,000 au milioni. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo jingine, unapotunza pesa kwa ajili ya mtaji wa kuanzisha biashara, usitunze pesa karibu. Usiweke kwenye mitandao ya simu, usiweke benki ambapo unaweza ukaifikia muda wote hata kwa kutumia ATM card au sim banking. Pesa za kuanzishia biashara unakuwa uzitunze mbali. Unaweza kuzitunza wapi? Unaweza kuzitunza kupitia taasisi ya UTT. Huko huwezi ukaitoa kirahisi kwa sababu kazi ya hii taasisi ni kusaidia watu kukusanya na kukuza mitaji. Ukitunza hela yako kupitia UTT ni kwamba ukipata shida haraka haraka huwezi kwenda kuitoa, kwa sababu huko kwenda kuitoa utabidi uende ofisini, ujaze fomu, usubiri hela siku 3 mpaka siku 13 za kazi. Huo mchakato utakufanya ugailishe kama ulikuwa na shida ndogo ndogo. Kuna watu wanatunza pesa sehemu ambayo wakipata katamaa kadogo tu anaenda anaitumia na ila yote akiba yake ya kuanzishia biashara. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo ni jambo jingine la kuzingatia. Lakini jambo jingine, katika wakati ambao unatunza pesa kwa ajili ya kupata mtaji, lazima ujibane katika matumizi. Usiishi kama vile ambavyo ulikuwa unaishi mwanzo. Jibane katika matumizi yako ili upate pesa nyingi ya kutunza, pesa nyingi ya kuweka akiba kwa ajili ya kuanzisha biashara. Lakini pia tafuta mfumo utakao kulazimisha kutunza hiyo pesa, kupata mtaji. Mfumo unaweza kuwa ni standing order kutoka benki. Unakubaliana nao kwamba pesa ikiingia tu wakati waipeleke kwenye akaunti yako nyingine ya kuweka akiba ya saving, ambayo hiyo akaunti hautaruhusiwa kutoa pesa. Kwa pesa ikiingia tu wakati juu kwa juu. Wewe ukienda kutoa usitoe yote. Kwa hiyo unakubaliana na benki. Unaweza kutumia mfumo wa standing order. Hiyo ni njia nyingine ya kujilazimisha kuweka akiba ya kuanzishia biashara. Lakini njia nyingine unaweza kutumia mfumo wa vikoba. Tafuta kikoba sahihi, jiunge.
Ukijiunga na vikoba, ina maana kwenye vikoba ni lazima tutatoa hela, utake usitake, kila mwezi. Sisi tumeelewana mpaka hapo, eh? Hilo ni jambo jingine la msingi la kulizingatia. Faida nyingine ukiwa kwenye vikoba, kama unataka kuanzisha biashara, nitakuja kuelekeza hapo mbele ni kwa namna gani unaweza kutumia vikoba kupata mtaji wa kuanzisha biashara. Hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza ya kupata mtaji wa kuanzisha biashara. Jifunze kuweka akiba. Kama wewe mwenyewe tu hauko tayari kusacrifice mambo mengine kuweka akiba kwa ajili ya kuanzisha biashara, kwa nini watu wengine waje wakuthamini na watoe pesa zao? Kwa hiyo wewe ndo mtu ambaye ni muhimu zaidi. Unapotunza pesa kwa ajili ya kuanzisha biashara, hapo unakuwa umetimiza hatua kubwa sana kwenye kuanzisha biashara. Kama huwezi kutunza pesa, roho ya ukuu na mafanikio haipo ndani yako, alisema William Clement, bilionea kutoka Marekani. Kwa hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ya kupata mtaji wa kuanzisha biashara ni kupitia ndugu na wazazi. Wazazi na ndugu, kuna watu ambao wana wazazi wenye pesa, wenye kipato kikubwa, kuna watu wana ndugu. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni namna gani unaweza kuwatumia ndugu au wazazi wako kupata mtaji wa kuanzishia biashara. Sasa mambo ya kuzingatia, lazima uishi na wazazi wako vizuri, uwe ni mwenye heshima na mwenye utii, uwe na tabia njema. Haiwezekani wewe unawakumbuka wazazi wako na ndugu zako ukiwa na shida. Ndugu zako ukipata matatizo, kwenye matatizo yao hauendi. Wakiwa wakikuletea shida zao hutaki kuzisikiliza. Kwa siku na wewe ukiwa na jambo lako ndio unawatafuta. Huwezi kupata mtaji kwa namna hiyo. Kwa hiyo ili upate mtaji fedha kupitia ndugu, jamaa au marafiki, unapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, jua mtu sahihi wa kumwomba. Si kila ndugu ni mtoaji. Kuna ndugu anaweza kawa ni mfanyabiashara mkubwa sana na pesa nyingi, lakini asikupe mtaji. Sisi tumeelewa. Kwa hiyo jua mtu sahihi wa kumwomba, ndugu sahihi wa kumwomba. Namna nyingine, jua kiasi sahihi cha kuomba. Unataka kuanzia biashara, kuna ndugu ndio mjomba wako ndio ana hela, lakini hawezi kukupa milioni 10, lakini anaweza kukupa milioni 5, anaweza kukupa milioni 2. Kwa hiyo jua kiasi sahihi cha kumuomba mtu. Sio unamuomba mtu milioni 10, uwezo wake wa kukupa ni milioni 5 au laki 5. Sisi tumeelewana hapo. Lakini jambo jingine, jua wakati sahihi wa kuomba. Sio kila wakati ni sahihi kuwasilisha ombi lako kwa mtu. Kuna muda mtu ana stress zake huko, Simba imefungwa na yeye ni Simba, Yanga imefungwa na yeye ni Yanga. Kwa hawezi kukusaidia. Mtu akiwa na stress, hata kama pesa anayo hawezi kukusaidia, hata kama stress hiyo haihusiani na masuala ya fedha. Kwa jua wakati sahihi wa kumuomba. Mtu akiwa na fulani rahisi kukupatia pesa ukimuomba. Kwa hiyo soma majira na nyakati. Lakini jambo jingine la msingi la kuzingatia, muaminishe mzazi wako kwamba pesa unayoiomba pesa yake haiendi kupotea. Simuombe mzazi pesa afa kaona hapa mimi naona kuna mashaka, pesa yangu inaweza ikapotea. Si tumeelewana eh? Muaminishe mzazi wako kwamba pesa unayomuomba haiendi kupotea na una uhakika na biashara unaenda kuifanya na una ujuzi wa kuzalisha, na mwisho wa siku hiyo pesa isipotee. Lakini namna nyingine muhimu sana ya kumshawishi ndugu au wazazi kukupa pesa kuanzisha biashara ni kupitia kumkopa. Badala ya kumwambia baba naomba milioni 5 nianzishe biashara, mwambie baba nikopeshe milioni 5 nianzishe biashara. Unapomkopa mzazi wako mtaji au unapomkopa ndugu yako mtaji, ni njia ya kumwaminisha kwamba una uhakika pesa yake haitapotea na una uhakika wa faida na una uhakika utamlipa. Kwa hiyo ukimkopa mtu ni rahisi zaidi kukupa kuliko ukimuomba moja kwa moja. Kwa hiyo tumia njia pia ya kumkopa. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Hiyo ni njia ambayo itamsaidia mtu kumwamini kwamba hapa pesa yangu haiwezi kupotea. Sisi tumeelewana eh? Yes. Kwa hiyo ilikuwa ni njia ya pili ya kupata mtaji wa kuanzisha biashara. Njia ya tatu ya kupata mtaji wa kuanzisha biashara ni kupitia vikoba na SACCOS. Faida ya kutumia vikoba ni kwamba vikoba havina masharti makubwa na vikoba pia havina riba kubwa. Unakopa milioni 1 unarudisha milioni 1 na laki 1 mwaka mzima. Unapewa muda mrefu kurudisha riba ndogo. Vikoba vingi riba yake ni asilimia 12 mpaka 10 mpaka 12. Na vikoba havina dhamana. Hutaambiwa leta nyumba, leta kiwanja, sisi tumeelewana eh? Weka dhamana ya kiwanja au nyumba. Vikoba havina hivyo, vikoba vingi sana. Kwa unaweza kutafuta kikoba sahihi, jiunge. Anza kuweka akiba kule. Kwenye vikoba faida yake ni kwamba ukiweka akiba milioni 1 unakopa mpaka mara tatu ya akiba milioni 1 yako. Yaani unakopa mara tatu ya akiba uliyoiweka. Ukiweka milioni 5 unakopa mpaka milioni 15. Ukiweka milioni 2 unakopa mpaka milioni 6. Hiyo ndio faida ya vikoba. Kwa hiyo vikoba vinakusaidia kupata mtaji wa kuanzisha biashara kwa haraka zaidi. Na mimi ndio njia yangu pendwa. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo unaweza kuamua kutumia vikoba. Vikoba ni vizuri sana, au SACCOS. Ukapewa pesa pale. Kwenye vikoba kama unataka milioni 10, huhitaji kutunza mpaka upate milioni 10. Unahitaji kutunza milioni 3 ukapewa milioni 9, unahitaji kutunza milioni 4 ukapewa milioni 12. Kwa hiyo inakusaidia kutimiza malengo yako ya kifedha kwa haraka zaidi. Jambo la muhimu, usikurupuke kujiunga na vikoba.
Kwa sababu vikoba itahitajika utunze pesa kwanza ndio uweze kukopa. Na mara nyingi unatakiwa uwe mwanachama angalau kwa miezi 3 ndio uanze kupata mikopo. Sasa usikurupuke tu kujiunga na kikoba chochote ukajikuta unaweka akiba yako inaenda inapotea. Kwa sababu kuna vikoba ambavyo vina wanachama ambao wanakopa pesa warudishi. Kuna vikoba ambavyo viongozi wake hawako serious. Kwa wewe usitafute kikoba kwa kukurupuka. Kuna video yangu ambayo nimeieleza ipo kwenye YouTube channel yangu hii. Nimeeleza mambo ya kuzingatia kabla ya kujiunga na vikoba. Nenda itafute. Lakini kama unataka kujiunga pia na vikoba unaweza kuwasiliana na mimi nikakupa miongozo zaidi. Lakini pia jambo lingine la msingi sana la kuzingatia unapotaka kujiunga na vikoba, tafuta kikoba ambacho kinaendana na kipato chako. Isiye kawe kwa mwezi una uwezo wa kutunza hata 500,000, alafu unaenda kujiunga na kikoba ambacho unatunza 100,000. Kitakufanya uanze kutunza na wewe 100,000 hata kama ulikuwa una uwezo wa kutunza 500,000. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Hayo ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia. Njia nne ya kupata mtaji wa kuanzisha biashara ni kupitia taasisi za fedha. Hapa nazungumzia microfinance au benki. Sasa hii ni njia ambayo ina faida na changamoto yake. Changamoto yake kubwa tu ni kwamba ina complication. Yaani kupata mkopo kupitia benki sio rahisi. Itahitaji uwe na business plan, itahitaji uwe na flow nzuri ya pesa kutoka benki, flow nzuri. Yaani hapa itatakiwa kila pesa unaoipata kwenye biashara iwe inapitia benki, ili benki isome kwamba wewe una mzunguko wa biashara wa kiasi gani kwa mwezi, ili ijue na kukopesha shilingi ngapi. Kwa hiyo na wewe kama ni mfanyabiashara, pesa zisizo zinapita tu kwenye mitandao ya simu tu. Jitahidi pesa zote ziwe zinapita benki. Iweke benki itoe, ili benki ijue huyu mtu kumbe mzunguko wake milioni 100 kwa mwezi. Huyu mtu kumbe mzunguko wake ni milioni 5. Kwa kama ana mzunguko wa milioni 5, tunaweza tukamkopea milioni 20, kwa sababu ndani ya miezi 4 atakuwa amemaliza mkopo, ndani ya miezi 12 atakuwa amemaliza. Lakini pia kwenye benki changamoto yake ni kwamba yani mikopo yake inataka uwe na dhamana. Sasa dhamana sio watoto wanao, sio watoto wana kiwanja, sio watoto wana nyumba. Na ndio maana mimi nashauri watu wanaweza kupata mtaji zaidi kupitia vikoba, kwa sababu vikoba mara nyingi havina dhamana, au unaweza kupata kupitia kujiwekea akiba binafsi kutoka kwenye mshahara ulionao, mwisho siku kaanzisha biashara yako. Kwa hiyo kwenye benki na taasisi za fedha wanataka dhamana ili iweze kuwa na ulinzi wa pesa wanaoenda kukupa. Wanataka dhamana, wanataka pia biashara iwe ni na mzunguko. Na mara nyingi benki hazitoi mikopo kwa watu wanaoanza biashara ambao hawana uhakika kama pesa yao itarudi. Wanakupa mikopo kwa watu ambao wanataka kukuza biashara. Faida ya kubwa kutumia mikopo ya benki ni kwamba unaweza kupata mkopo mpaka wa bilioni 5. Mikopo mikubwa unapata bilioni 10, bilioni 5. Kuna Watanzania wanachukua mikopo benki ya bilioni 5, bilioni 10, bilioni. Unaweza kupata mkopo mpaka wa bilioni 50. Inategemea na ukubwa tu wa biashara ulionayo. Kama kuna mtu kwa mwezi anaingiza bilioni 10, kwa hiyo mkopo wa bilioni 100, 200 anapewa. Sisi tumeelewana hapo. Kwa hiyo unaweza kutumia pia taasisi za fedha. Sasa unapotaka kukopa pesa kupitia taasisi za fedha, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, zingatia riba. Usikope taasisi ya fedha ambayo unakuta riba yake ni kubwa, riba 30%. Yaani unakopa milioni 1 unarudisha milioni 1 na laki 3. Unakopa milioni 1 unarudisha milioni 1 na laki 5. Usikope mikopo ya kausha damu pia. Kwa wale watu ambao wanakupiga riba kubwa. Lakini jambo nyingine, angalia mkataba unasemaje. Ukichelewa kurudisha utapata matokeo madhara gani? Na usikishindwa kabisa kulipa mkopo, mkataba unasemaje? Sisi tumeelewana. Usiwe ni mwepesi tu wa kusaini mkopo kwa sababu tu una shida na hela ya haraka. Make sure unasoma vigezo na masharti yote ya mkopo husika. Na kama wewe huwezi, tafuta mwanasheria akusaidie kusoma kabla hujasaini. Usikurupuke tu, kwa sababu kukopa ni rahisi, kulipa ni tabu. Sisi tumeelewana hapo. Lakini jambo jingine la kuzingatia kwenye mikopo ya benki, kabla hujachukua mkopo wa benki, jua namna utakavyolipa huo mkopo. Na wakati mwingine namna yako ya kulipa inaweza ikafeli. Una mpango gani? Useme kwamba tunachukua mimi nitalipa tu. Ajua namna sahihi, weka plan ya jinsi utakavyolipa fedha za watu. Lakini muhimu pia, jitahidi unapochukua, kabla ya kuchukua mkopo benki, uwe umeweka budget. Kwamba natarajia kupata milioni 10. Kwenye milioni 10, milioni 1 nafanyia hiki, milioni 1 nafanyia hiki, milioni 3 nafanyia hiki, milioni 5 nafanyia hiki. Uwe na budget. Usipoweka budget ya mkopo, unaweza kupata mkopo wa benki wa biashara ukajikuta unaanza kununua vitu ambavyo sio vya msingi, kununua masofa ya ofisini, yaani ambayo hayakuwa na ulazima, kununua simu, vitu ambavyo tunasema havichangii moja kwa moja kwenye kukuletea mapato. Sio tumeelewana mpaka hapo eh? Lakini pia ni muhimu ukatafuta wataalamu wakakushauri kabla hujaenda kuchukua mkopo benki, ili usio ukajikuta unachukua zaidi ya kiasi unachokihitaji. Biashara yako inahitaji mkopo wa milioni 5, wewe una force kuchukua mkopo wa milioni 10 kisa tu una vigezo vya kupewa hadi milioni 10. Kwa hiyo unaweza kutafuta wataalamu, sometimes unaweza kunitafuta pia nikakushauri kabla ya kwenda kuchukua mikopo. Hasa ile mikopo mikubwa unahitaji kuwa na wataalamu, na unahitaji pia kuwa na mtu atakaye kusaidia kwa kuwa na nidhamu ya ule mkopo unaoupata. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Yes, hiyo ilikuwa ni njia ya nne ya kupata mtaji wa kuanzisha biashara. Njia ya tano ni kuuza baadhi ya mali na vitu vyako. Kuna watu wana mali, kuna mtu ana wazo bora la biashara, Alafu ana viwanja vinne. Kwa nini usiuze kiwanja kimoja, usiuze viwanja viwili? Kwa sababu wazo lako una uhakika nalo. Kuna mtu ana nyumba nne na unataka kuanzisha biashara. Unaweza kuuza nyumba yako moja ukapata mtaji wa kuanzisha biashara. Kwa hiyo njia hii ya tano ni kuuza baadhi ya mali na vitu vyako. Vitu vinaweza ikawa ni mashine unayo tu umekaa nayo ndani, uza mashine unaanzia biashara. Vitu vinaweza ikawa ni simu, una simu ya milioni 3 ulipewa zawadi na wazazi, unaweza kauza ukaanzisha biashara. Baadaye kwenye biashara ikipatikana mauzo yanavyoendelea kuongezeka, unanunua kile kitu kimoja baada ya kingine. Unapouza mali na vitu vyako, sio kwamba uvipendi au hauvihitaji. Unavipenda, unavihitaji, lakini umeamua kusacrifice ili uweze kupata mtaji uanzishe biashara. Utakapoanza kupata pesa kwenye biashara yako, utanunua kimoja baada ya kingine kutegemeana na umuhimu wake. Si tumeelewana hapo eh? Yes. Kuuza baadhi ya mali na vitu vyako ni ishara kwamba uko tayari kulipa gharama ya kuweza kuanzisha biashara. Lakini njia ya sita ya kupata mtaji wa kuanzisha biashara ni kupitia partnership, ubia au wanahisa. Hii ni njia nzuri sana kwa watu ambao mna wazo bora la biashara na mpo vizuri kwenye kuendesha biashara, lakini hauna mtaji pesa. Tafuta mtu ambaye mnaweza mkaendana, mkajenga biashara pamoja kwa pamoja kwa maono. Tafute mtu mwambie, bwana, mimi na wazo bora la biashara, nataka nifanye biashara ya kuuza simu au kompyuta, au biashara nataka niwe nafanya biashara ya kuexport mazao au kuimport bidhaa fulani. Kwa naomba wewe uweke milioni 10, mimi naweka wazo langu la biashara, lakini pia naweka usimamizi. Afu kila mwezi tutakuwa tunagawana faida, tutagawana kwa asilimia 50-50, au mimi nitachukua asilimia 40, wewe utachukua 60 kwa sababu ndio umeweka mtaji. Kwa kubalianeni. Na msikubaliane juu juu, muwe na mwanasheria, muweze kusainiana jinsi mtakavyogawana majukumu, mgawanyo wa majukumu muelewe kwenye partnership yenu, mgawanyo wa fedha na profit muelewe nani anapata kiasi gani, nani anamiliki hiyo biashara kwa asilimia ngapi na mwingine anamiliki kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo vitu ni muhimu sana kuelewa. Na usiingie partnership na mtu kwa sababu tu ana pesa. Zingatia pia ni mtu ambaye mnaendana kwenye tabia. Sio kama mwenzio ni mlevi sana, ana pesa ndio lakini ni mlevi, anaweza akakusumbua. Ni mtu ambaye labda maybe ana udhaifu fulani ambao ni mkubwa. Kwa hiyo msome mtu. Ingia partnership na mtu kwenye biashara ambaye unamjua, mnaendana maono wakati mwingine. Mnaendana interest pia. Hii isije ikawa biashara imeanza tu kusimama, mwenzio anakwambia nipe pesa zangu zote. Unajikuta tena unakwama, unaanza kushindwa kuwahudumia watu, unashindwa kufanya kusupply bidhaa au huduma. Kwa nini? Kwa sababu mwenzio alikuwa ni mtu ambaye ana malengo ya muda mfupi. Kwa hiyo ingia partnership na mtu ambaye wote mnaweza mkawa mna malengo ya muda mrefu ya kujenga kitu kikubwa na sio tu kutaka kupata pesa, kutaka kupata faida. Ingia partnership na mtu pia ambaye ni mwaminifu. Usiingie partnership na mtu ambaye anaweza akawa ni muuni, anakuzunguka kwa namna moja ama nyingine. Anaweza kuambia mzigo huu nimechukua kwa milioni 5, kumbe mzigo akachukua kwa milioni 4, anapiga milioni 1 juu, ni mpigaji. Kwa hiyo make sure unamchunguza mtu unaingia naye partnership na mtu, sio tu kisa ana pesa, sio kisa na wazo la biashara, wewe unaenda unawekeza pesa zako, mwisho unakuja unapoteza pesa. Sisi tumeelewana hapo. So ili uweze kupata watu wa kupatana nao kwenye biashara, make sure unatengeneza mtandao na watu wenye kipato kikubwa kuliko wewe. Hudhuria seminar, hudhuria ma event, jifunze ku network, pata watu wenye naniu, then jifunze kuwasilisha wazo lako bora la biashara. Kwa sababu ukiwa na wazo zuri la biashara, hujui jinsi ya kuliwasilisha, watu hawatakuamini, hawatakuwa tayari kuweka mtaji pesa walionao. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Yes, hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pia ili upate mtu wa kuwekeza kwenye wazo lako la biashara, kwenye biashara yako, lazima umuonyeshe huyu mtu kwamba unamaanisha. Uende kwake ukiwa na business plan, ukiwa na malengo, ukiwa na maono, ukiwa na sales plan, uwe na marketing plan, strategies ambazo yule mtu ataona kabisa hapa kwa hakika pesa yangu haiendi kupotea. Njia ya saba, unaweza kufanya kazi kwa commission. Huna mtaji wa kuanzia biashara, tafuta kampuni ambayo ina bidhaa nzuri, fanya nao kazi, wakupa commission. Mara nyingi commission inakuwa 10% au 5% au 12% au percent ya asilimia 15. Kwa zile commission zake ukawa unaziweka akiba, unaweza kuanzisha biashara. Njia ya nane ni kupitia mashindano. Kuna mashindano mengi. Hizi ni njia za nyongeza. Njia kubwa nilizokuwa najadili leo ni sita. Njia ya saba hii ya kupitia kufanya kazi kwa commission ni nyongeza. Njia ya nane mashindano. Kuna mashindano mengi ya wajasiriamali. Wajasiriamali anayeshinda anapewa dola 2000, dola 4000, dola 5000, wengine dola 10,000, wengine wanapewa milioni 10, milioni 3, milioni 5. Hata Mo Dewji anakuwa na mashindano yake na wafanyabiashara wengine. Mwisho kabisa unaweza kumshirikisha Mungu. Unaweza kupata mtaji fedha kwa njia ya miujiza. Kumshirikisha Mungu kama anahitaji mtaji wa kuanzisha biashara, na Mungu kwa uaminifu kabisa akakusaidia kupata mtaji wa kuanzisha biashara. Asante sana kwa kunisikiza mpaka wakati huu. Leo nilikuwa nakwambia njia kubwa sita za kupata mtaji wa kuanzisha biashara. Njia ya kwanza nimekwambia unaweza kupitia kuweka akiba binafsi. Njia ya pili nimekwambia unaweza ukatumia ndugu, wazazi kupata mtaji. Njia ya tatu nimekwambia unaweza kutumia vikoba na SACCOS. Njia ya nne nimekwambia unaweza kutumia Taasisi za fedha kama benki au microfinance. Njia ya tano nimekwambia unaweza ukauza baadhi ya mali na vitu vyako kupata mtaji fedha. Njia ya sita nimekwambia unaweza ukaingia ubia, partnership na mtu ambaye yeye ana pesa lakini hajui afanye biashara gani. Wewe una wazo la biashara, mkaunganisha wazo na pesa kafanya biashara. Njia ya saba nimekwambia ili upate hizi sasa ndio hizo zilikuwa njia sita, lakini hizi saba nikamwambia unaweza kufanya kazi kwa commission. Njia ya nane nikakwambia unaweza ukashiriki mashindano mbalimbali ya kuibua wajasiriamali kupata mtaji. Na njia ya mwisho nikakwambia mshirikishe Mungu ili kusudi unapotunza pesa pia za kupata mtaji wa kuanzisha biashara, shetani asilete mambo yake, asilete magonjwa, asilete matatizo ambayo anaweza kufanya utumie mtaji wako kwa ajili ya matatizo na sio kwa ajili ya lengo la kuanzisha biashara. Kwa hiyo unaweza kujifunza mambo mengi kuhusu kupata mtaji wa kuanzisha biashara. Sasa hapa leo nimeeleza njia sita. Humu kwenye kitabu nimeeleza njia 10 kwa kirefu. Lakini kwa wale pia watu ambao mna mtaji lakini hamjui mfanye biashara gani, hiki kitabu changu cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara kitakupa mbinu za kuchagua wazo bora la biashara litakalo kulipa. Lakini pia na kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unayopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha. Lakini pia na kitabu kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kupata vitabu hivi, wasiliana nami kwa namba za simu 0744126640. Wasiliana nami kupitia mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene, TikTok Victor Mwambene, Facebook, Instagram kwa jina la Victor Mwambene. Usiache kusubscribe ili uendelee kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Asante sana, tukutane wakati mwingine.